Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Bwana, tunakumbuka kwamba bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, bingwa mpya wa WBO Africa Hassan Mwakinyo Karate King aliweza kutoa tuzo ya mwanamichezo bora mwezi Januari, tuzo ambayo ilitolewa kwenye tamasha la kimichezo, tuzo ambayo ilikuwa imeandaliwa na waandishi wa habari za kimichezo, nazungumzia TASWA, iliyofanyika pale Msasani Beach Club, Dar es Salaam. Baada ya kuipata tuzo hiyo, imeonekana kama amempiga kidongo Mfaume Mfaume baada ya Mfaume Mfaume kuonyesha ni jinsi gani aliweza kufanyiwa dhuluma na mambo ya kichawi kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo lile jambo lilikuwa kubwa sana, na kwenye hii tuzo Hassan Mwakinyo baada ya kuandika ujumbe wake, inaonekana wazi kwamba ni jibu kwa Mfaume Mfaume, kwa sababu baada ya Mfaume Mfaume kutoa zile shutuma, Hassan Mwakinyo hakuzungumza chochote kuhusiana na lile jambo. Lakini pia watu wakafika mbali wakasema kwamba kile ambacho alikuwa anamshauri Mfaume Mfaume wakati analalamika kusema kwamba kuna mwaka alifanyiwa hujuma na Hassan Mwakinyo, akifanyie kazi hasasa kwenye upande wa mazoezi na kumwamini Mungu kwamba iko siku atafika kama ambako amefika Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo maoni yamekuwa mengi sana kuhusiana na hili jambo, hususan baada ya Hassan Mwakinyo kuweza kutoa tuzo hii. Watu wameweza kumrudia Mfaume Mfaume na kumwambia kwamba aache maneno na aangalie kitu ambacho anakifanya Hassan Mwakinyo, ikiwezekana akikopi ili aweze kusonga mbele. Neno ambalo lilikuwa limejaribu kuweka mjadala mkubwa kuhusiana na hiki ambacho anakizungumza ni baada ya Hassan Mwakinyo kupokea tuzo hiyo, alipata nafasi ya kuweza kuzungumza kidogo namna ambavyo anajisikia kupata ile tuzo. Akasema kwamba anashukuru sana kuona namna ambavyo amepata ile tuzo, na kikubwa zaidi ameona watu wamethamini kile ambacho anakifanya. Lakini pia akatoa siri ya yeye kuweza kupata yale mafanikio. Anasema kwamba mafanikio haya ameyapata kwa sababu ya juhudi zake binafsi, huku akisisitiza uchawi mazoezi na sio kuangalia kitu kingine, kwa sababu mchezo wa masumbwi hauna ushirikiano kama mchezo wa mpira wa miguu. Mgeni rasmi kwenye tukio hilo alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye. Yeye ndo ambaye alikuwa amemwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na Hassan Mwakinyo akawa amekabidhiwa hilo taji. Hassan Mwakinyo baada ya kupokea hiyo tuzo, kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa ameposti picha mbalimbali akionyesha ni jinsi gani anakwenda kupokea ile tuzo. Baada ya hapo akaposti picha nyingine namna ambavyo amepiga picha akikabidhiwa hiyo tuzo na akimshukuru waziri kwa kile ambacho kimefanyika. Sasa kwenye hizi picha na caption ambayo ameandika Hassan Mwakinyo, ukijumlisha na ile hotuba ambayo alipewa nafasi ya kuzungumza kidogo, ni wazi moja kwa moja anaonyesha ni kijembe kwa Mfaume Mfaume, akimtaka naye afanye bidii ili aweze kufika pale ambapo amefika. Nikisoma kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema katika hafla fupi iliyofanyika jana, moja ya kichwa cha habari cha mwandishi mmoja aliandika, bondia Hassan Mwakinyo amechukua tuzo ya mwanamichezo bora wa mwezi Januari. Hii ni tuzo ambayo imetolewa na chama cha waandishi wa habari za kimichezo TASWA katika hafla fupi ya bonanza la mwaka, bonanza ambalo limeandaliwa na chama hicho. Akaendelea kuandika Hassan Mwakinyo akasema, lakini Mwakinyo alikuwa na haya kusema pia. Awali ya yote napenda kumshukuru Bwana wa daraja, nashukuru wapenzi waalikwa wote pamoja na aliyekuwa mgeni wetu rasmi Waziri wa Habari na Mawasiliano Mheshimiwa Nape Nnauye akimwakilisha Waziri Mkuu. Binafsi kwangu mimi Mheshimiwa Nape Nnauye ni miongoni mwa viongozi faswaha sana kuwahi kutokea nchini. Ni jambo la fahari na la kuthaminika zaidi maishani kwangu kupokea tuzo hii kupitia mikononi kwako. Asante sana waandaji wa tuzo hii TASWA, na asante pia familia ya Mogadishu na wasena zangu wengine mnaoguswa na mimi kokote mlipo. Mwisho kunukuu kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo baada ya kutoa hiyo tuzo na kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hapa Hassan Mwakinyo kwenye huu ujumbe amezungumza namna ambavyo ameona kuna watu wanathamini kile ambacho amekipata, lakini pia hadhi ya kuwa mwanamichezo bora, manake kuna juhudi kubwa ambayo imefanyika kwa yule muhusika ambaye amepata hiyo tuzo. Kwa hiyo sasa watu wakawa wamechukua huu ujumbe na wakajumlisha wakasema kwamba huenda amemjibu Mfaume Mfaume kutokana na zile shutuma ambazo alikuwa anazilalamikia kwamba huenda ange Kuwa mbali zaidi na angetoboa kama isingekuwa figisu za Hassan Mwakinyo kumfanya Mfaume Mfaume akose kupigana na bondia yule kutoka pale Ufilipino, namzungumzia bondia Tina Mpei. Hiki kisa chote aliweza kukisimulia Mfaume Mfaume kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wanasema Hassan Mwakinyo kwa sababu hakuzungumza chochote kutokana na kile ambacho alikuwa anakidai Mfaume Mfaume, huenda kwenye hii tuzo na huu ujumbe ambao ameuandika amempiga dongo Mfaume Mfaume. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.